Tunatoka Nigeria tunarudi Bongo, na kama unafahamu bwana, kabla ya huu mwaka kugeuka, CEO wa Konde Gang Harmonize amefanikiwa kuachia ngoma tatu, na moja kati ya hizo ngoma tatu ni ile ngoma ya Leo ambayo amemshirikisha Mbosso Khan. Licha ya kuwa hawa ni watu wawili ambao waliwahi kuwa kwenye lebo moja ya WCB Wasafi, lakini hawa jamaa hawajawahi kabisa kushirikishana. Hii ikawa ni ngoma ya kwanza, mdundo wa kwanza unawakutanisha mafundi hawa wawili. Imechukua muda mrefu sana mashabiki kukutana na mdundo wa pamoja kutokea kwa hawa mafundi wawili, lakini production ya mdundo huu ilifanywa na mtoto kutokea Tabata, anafahamika kama Producer Mafia, ambaye kwake ilikuwa ni kwa mara ya kwanza anafanya kazi na Mbosso, lakini si mara ya kwanza amefanya kazi na Harmonize, kwa sababu wameshawahi kufanya kazi pamoja kwenye ile ngoma ambayo Harmonize alikuwa ameshirikishwa na Tundaman. So speaking of Harmonize, ambaye kwa mwaka 2025 ameshafanikiwa kurudisha penzi lake zito na Kajala baada ya wao kuonekana kwenye show yake ya Zanzibar, na zaidi zaidi kabisa ni ile support ya Kajala ambayo anaendelea kuiweka kwenye hii track, yani kwa maana ya kwenye promotion ya huu wimbo, kitu ambacho kinaendelea kuwafanya mashabiki kuona yawezekana wino huu wa Harmonize pia ulikuwa unamuhusu mrembo wetu Kajala. So ngoma kwa sasa hivi iko namba 3 on trending kipande cha YouTube na ina zaidi ya watazamaji milioni 2 hadi sasa, ikiwa ina siku 3 tu toka ambavyo imetoka. Kimsingi ni track ambayo inafanya poa kwenye kila digital platform.